Mkenya mwenzangu, na leo niko katika kaunti ya kwangu ambapo kuna project ililaunchiwa hapa like one year ago.
Continue.
The mother of my kids akaniambia kuna shamba hapa anataka kukomboa, kulease, ndiye alime malimau, mashamba shamba nini nini.
What are you saying? What are you saying?
The money that was allocated to this project, it was 200,000 na ilitoka kwangu as the IMF. But today we are standing on this. Kuna mahali kulikuwa na foundation ama foundation stone ya kufungua huu mradi. And as you can see, this is the shamba. Amelima vizuri, but to my surprise, hii si shamba ya bibi yangu na si shamba ambaye hata anajulikana. Na to support my statement, niko na caretaker wa hii shamba ambaye I thought ni caretaker wa shamba ya bibi yangu. Wanaume tunatoa pesa, Mkenya mwenzangu mwanaume, alafu inakuliwa huku bure. Ndugu yangu, hii shamba ni ya nani?
Hii shamba ni ya Muhindi bana.
Ati ya Muhindi?
Hii shamba ni ya Muhindi. Hii shamba ni ya Muhindi, anataka kukomboesha.
Si ya bibi yangu mama boy.
Shamba bibi yako ako na shamba kweli? Hii shamba ni ya Muhindi bana, hata anataka kupanda pilipili hapa.
Anataka kupanda pilipili.
Hii shamba ni yake, hata alisema hapa hakuna mtu anafaa kusimama hapa, hata sijui unafanya nini hapa.
Ngoja kidogo. Hii shamba si ya mwanamke?
Mwanamke mgani? Mwanamke wako ni Muhindi kweli?
Si Muhindi, lakini uko sure hakuna biashara imeendelea hapa?
Bibi yako ni Muhindi?
Si Muhindi.
Si Muhindi, so si Muhindi, shamba si yako. Natoka hapa bana, kama una maswali mengine ya kuniuliza bana.
Oh, okay, sawa.
Kwenda sana.
Tusidanganyane. In the financial period of last week and this week, kulikuwa na supplementary budget hapa kwa nyumba yangu. As you can see, there is a project that was supposed to go on here by Mama Boy. Exactly 26th of last week, nilipigiwa simu na Mama Boy akaniambia, "Hi baby, send me 5,000. I want to cook a special meal for you." As a man na Mkenya mzalendo, nikamtumia shilingi 5,000. Hiyo ni ya kupika chakula mara moja. And now we are standing on where the project should have taken place. As you can see, the project was launched by Mama Boy, and these are the excavators that were supposed to start this project. One week later, Mkenya mwenzangu, hakuna chakula ambaye ilipikwa hapa. Saa hii amejifungia bedroom huko analia. When I ask her, how comes 5,000 yenye uliniitisha kupika the special meal sioni? As you can see, these are empty sufurias. Mama Boy. Mama Boy. Hello Kenyans. Today, I'm on my rooftop where most of the project by Mama Fua usually happens.
My lord, I wonder.
And this particular day, on 31st of last week, Mama Fua requested a loan of 1,500 in advance for the project of Kufua Nguo to continue. But to my surprise, he had requested an addition of 1,500, totaling to 3,000 from IMF.
Continue.
That is me and Mama Boy and my house. But when I take you to where the foundation stone is, where the project is supposed to happen, as you can see, Mama Fua is nowhere to be found. These are dirty. When we call her, she doesn't answer. Kenyans, where are we heading as a nation? This is what Mama Fua does. 1,500 plus another 1,500 allocated on this project was eaten, was lost, had gone in flames by corruption. And I think, why do we elect such Mama Fuas? So my children should wear dirty clothes, and the money was allocated. Mama Boy should not look good in chama and in church because money was allocated. But Mama Fua failed me as my house.